Nyamaza baby.
Nimeumizwa.
Nyamaza baby.
Nimeumizwa.
Nini kilichokuumiza?
Nimeumizwa. Ile penalti ilikuwa sio halali. Ilikuwa sio halali. Ilikuwa sio halali.
Hata mashabiki wa Mbeya City wanalalamika kwamba lile goli la Deus Kaseke halikuwa goli.
Hapana, aliokolea nje, aliokolea ndani kabisa. Ndio maana refa kaeka ndani.
Nyamaza baby.
Ndio maana nani refa akasema kampira kati, aliokolea ndani, mpira ulivuka mstari.
Lakini unaonekana mchezo umekwenda dakika 90, unaonekana mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans mmeonekana mkilalamika sana na mwamuzi. Unadhani tofauti na penalti mwamuzi alikosea wapi?
Mwamuzi kama mwamuzi, kasoro zote ni hizi mbili. Ni hizi mbili. Kwanza kabisa alitunyima penalti moja ya wazi kabisa. Alafu pili, baada kuona nani, baada kuona Yanga Afrika, huyu beki wa Yanga mpira ulikuja hapa. Sawa, hakuugusa. Ila alifanya hivi, mpira uliondoka hapa kautoa hivi. Umenielewa? Lakini nani refa akatenga mpira nani kwenye tuta.
Wewe kama mshabiki wa Yanga, tofauti na penalti, lakini kuna wachezaji wenu walionekana wanakosa magoli mengi sana. Ili wewe unaweza ukalizungumzaje kama mshabiki?
Hapana, haya ni mapungufu ya wachezaji wa Young Africans. Ni mapungufu ni mapungufu ya Young Africans. Ila sisi wana Yanga Afrika tunalia sana hii penalti. Hii penalti imetuuma sana.
Neno lako kwa viongozi wa shirikisho kama wanakusikia.
Mimi kama mimi hapa nakueleza kabisa ukweli. Kama TFF, viongozi wa TFF wako hapa wakakielewa kwamba sisi wana Yanga Afrika tunajua kabisa kuna kitu kinatendeka. Kuna kitu kinatendeka, sio hivi hivi. Kwa sababu Yanga sehemu inapopita lazima mashabiki wajae wafanye nini na nini. Lakini tunajua kinatendeka, kuna kitu kinatendeka hapa.
Kitu gani hicho ambacho unasema kinatendeka?
Hapana, kama ile penalty sio halali ile.
Ufisadi wanabebwa ndio.
Ile penalty sio halali.
Wewe kwa nini unasema wanabebwa?
Unasema?
Kwa nini unasema wanabebwa?
Wewe mwenyewe uoni?
Mimi sijaona, nionyeshe, niambie wewe.
Wewe kwa ile penalty ni halali kweli?
Wewe unaonaje?
Ninaona vibaya.
Unaona vibaya?
Ndio.
Kwa hiyo haikuwa penalty.
Kwa penalty mimi siwezi kubeba nyumbani kuja mpaka hapa.
Ni za watu mbalimbali ambao wanauzungumzia mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya City. Brother, habari yako?
Habari yangu nzuri,
Dakika 90 zimeka. Kwanza jina lako nani?
naitwa Ezekiel Sheyo na natokea jiji la Mbeya hili hili. Mimi ambacho nataka kuzungumzia, siwezi kuzungumzia mpambano. Mpambano umesha salama, mchezo umechezwa vizuri na tuwashukuru Mungu mpira umesha salama. Lakini nizungumzie kitu kimoja ambacho kiko wazi. Waamuzi wa nchi hii hamna waamuzi hata mmoja. Hamna mwamuzi hata mmoja.
Ina maana nchi haina waamuzi hata.
Haina waamuzi hata mmoja. Na ukitaka nikuhakikishie kwamba angalia chani yameisha. Yale mashindano ya Afrika yameisha. Angalia mwamuzi gani anatoka Tanzania kwenda kule. Hakuna hata mmoja. Hapo ndo tunapokuja kutathmini na kupata ukweli kwamba Tanzania hii hamna waamuzi hata mmoja. Wamebaki waamuzi wa babaishaji wa kukokoteza kukokoteza mtaani. Ninachowashauri ni kitu kimoja tu, bado narudia sehemu huu, nilishaongea na nitazidi kuongea. Waamuzi kama wanataka kuchezesha soka nchi hii, warudi darasani wakasome. Kama hawatasoma hamna waamuzi nchi hii. Hii nikupe wazi. Hakuna maamuzi nchi hii. Kama wanataka kuendesha soka hili kisomi na wanataka kuendesha mpira huu kama wahesabu kama hii ndio ajira yao, warudi darasani wakasome. Hapo ndio maneno yangu.
Bana, neno lako lolote kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kuelekea michezo inayofuata kama shabiki wa Yanga?
Mimi nizungumze wazi. Mwenzangu amepita amesema Yanga bingwa. Tunasema hivi, kweli Yanga bingwa, anaongoza ligi na ataendelea kuongoza ligi. Mwisho wa siku ni dakika 90 ndizo zinazosema. Hatuwezi kusema eti mwamuzi ndiye atakayetoa matokeo. Dakika 90 ndizo zitatoa matokeo uwanjani. Ile siku ya mwisho ndio ndaamua Yanga bingwa ama sio bingwa. Mimi nizungumze wazi kwamba Yanga aendelee kuwa hivi hivi, aongoze ligi. Kwa sababu hata nikisema eti Yanga asiongoze ligi ni kazi bure.
Sababu ataendelea kuongoza.
Ataendelea kuongoza. Kwa hiyo ni bora nimuombee mimi kwa Mungu aendelee kuongoza ligi na achukue ubingwa huu kwa msimu huu. Tumechoka na mambo mengine wala matopeni.
Asante sana.
Nimemaliza.
Asante.